Leo ni Februari 14, 2020. Watu wengi duniani hufanya maadhimisho ya siku hii kama siku ya Valentine, kwa kizungu Valentine Day. Asili ya siku ya wapendanao Valentine Day ni Mtakatifu Valentine, mhubiri wa Kikristo aliyekuwa akiishi karibu na mji wa Roma katika karne ya tatu wakati wa utawala wa Kaisari, yani cheo cha mfalme mkuu wa kipindi cha utawala wa Warumi, Claudius wa pili. Kaisari Claudius alitaka awe na jeshi kubwa, akategemea vijana wangejitolea na kujiunga na jeshi lake. Lakini vijana wengi hawakupenda vita kwa kuwa hawakutaka kuziacha familia zao na watoto wao. Claudius akafikiria, akaona hawa vijana kuwakomesha ili waingie jeshini ni kupiga marufuku watu kuoana, yaani kufunga ndoa. Kuanzia hapo akapiga marufuku watu kuoana, akitegemea vijana hawatajali sasa kujiunga na jeshi kwa sababu ya familia zao. Padri Valentine alipinga jambo hili na hivyo kuendelea kufungisha ndoa kwa siri kwenye makatakombe, yaani maandaki yaliyo chini ya kanisa ambako kuna sehemu za ibada kwa watu wachache. Alifanya hivyo kwa vile kufunga ndoa hadharani ilikuwa ni kukiuka amri ya wakuu wa dola ya Kirumi. Baadhi ya watu walifichua siri hiyo, na baada ya mfalme Claudius kupata habari hizo, aliamuru Valentine akamatwe na kuhukumiwa adhabu ya kifo cha kunyongwa. Kama shahidi mfia dini kwa ajili ya kutetea waumini wake wafunge ndoa ili waache maisha ya ngono zembe. Wakati akiwa jela akisubiri siku yake ya kunyongwa, Valentine alikuwa akitembelewa na vijana waliokuwa wakimpelekea maua kuonyesha wako pamoja naye. Mmoja wa vijana waliokuwa wakienda kumtembelea ni mtoto wa mkuu wa gereza aliyeitwa Asterius, ambaye aliruhusiwa kuingia mpaka selo la Valentine kupiga naye stori. Kadri siku zilivyozidi kusonga mbele, Valentine aliangukia katika mapenzi mazito na Asterius, mtoto huyo wa mkuu wa gereza alilokuwa amefungwa. Wakati Padri Valentine anaendelea kusubiria siku yake ya kunyongwa, mrembo Asterius alipatwa na maradhi ya ajabu ambayo yalisababisha akaribie kukata roho. Padri Valentine aliposikia habari hizo, aliomba kwenda kuonana naye, ambapo alimponya maradhi yaliyokuwa yanamsumbua. Habari za tukio hilo la kipekee lililodhihirisha upendo wa dhati zilisambaa kwa kasi ndani na nje ya gereza. Siku chache kabla ya Padri Valentine hajanyongwa, alimwandikia barua ya kumwaga binti Asterius. Chini kabisa akaandika maneno "You are Valentine", akaambatanisha na ua waridi jekundu. Valentine alinyongwa hadi kufariki dunia tarehe 14 Februari mwaka 269 AD. Wafuasi wake waliokuwa wakiyakubali mafundisho yake waliendelea kuiadhimisha siku hiyo kwa kupeana kadi na barua zenye maneno "You are Valentine" au "To my Valentine", kudhihirisha upendo waliokuwa nao wahusika. Toka hapo Valentine anakumbukwa kama mtetezi wa wapendanao na siku yake kuadhimishwa Februari 14 kote duniani. Ilikuwaje siku ya Valentine ikaenea kote duniani? Kwa Kirumi sikukuu ya kumbukumbu, yani Memorial Day, na sehemu nyingine ni Festum. Maana yake sikukuu ya daraja la kwanza kwa kumkumbuka Padri Valentine aliyeuawa na utawala wa Kirumi kwa sababu ya kutetea waumini wake kufunga ndoa badala ya kuishi na vimada tu. Lakini sikukuu hiyo ikaenea sana katika nchi za Magharibi na baadaye karibia sehemu kubwa ya ulimwengu na kuisherekea kama siku ya wapendanao, kinyume cha dhamira ya Mtakatifu Valentine.
Nchini Marekani, kadi zaidi ya milioni 190 hutumika kwa wapendanao kutumiana na zinagharimu zaidi ya dola bilioni 18. Uingereza nao hawako nyuma. Nusu ya raia wa nchi hiyo hutumia kiasi kikubwa cha pesa katika maandalizi ya siku hiyo, ambapo takwimu zinaonyesha kwamba mwaka 2019 paundi bilioni 1.3 zilitumika kusherekea siku hiyo ya wapendanao maarufu kama Valentine Day. Hapa kwetu Tanzania pia siku hii ya leo inaadhimishwa na baadhi ya watu, haswa vijana, katika kuonesha upendo wao kwa watu wanaowapenda. Maeneo mbalimbali ya burudani na starehe utakutana na mapambo yenye rangi nyekundu yakiwa yamenakshiwa na maua rozi kuonesha mandhari ya wapendanao. Mjini pia unakutana na mapambo yenye rangi nyekundu na nyeusi, bila kusahau kadi zenye jumbe mbalimbali zilizoandikwa mashairi ya kimahaba ambazo hutumika kufikisha ujumbe kwa wale wawapendao. Hii ndo siku ya Valentine. Happy Valentine kwenu nyote wapendanao. Mimi ni Pasco Mwakioma, director wangu ni Mudi TZA. Tunawatakia Valentine njema. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo, Instagram, Twitter pamoja na Facebook jina ni moja tu, Millard Ayo. Application yetu iliyoboreshwa zaidi inapatikana kwenye Google Play Store. Ingia, andika Millard Ayo, ipakue. Inakuwa inakuletea notification kila story mpya inapokuwa inaingia ndani ya millardayo.com.